Huyu msichana anaitwa Alejandra, ni mgonjwa wa macho, yani kipofu haoni. Sasa leo wakati amekaa pale anamsubiria mtu wake, kulikuwapo kuna mwizi anampigia rada ili mradi aende kumuibia. Mungu si Asumani, muda huo huo mtu wake akafika pale, akamwita, "Hey Alejandra, ndo siku ya kwanza kumbe bwana wanaonana." "Eh, ndio mimi." "Ah, ni mzuri sana. Shika haya maua." Ilivyotaka kumpa maua sasa, Alejandra akaanza kupepesa pepesa mikono pembeni. Ndipo akamuuliza, "Kumbe hauoni?" Akaambia, "Ndiyo, mimi sioni." Ah, basi akasema, "Mbona sasa ukusema toka mwanzo kama ulikuwa uone? Niliandika katika description yangu pale. Inaonekana bwana mapenzi yao walianza kudeti mtandaoni. Sasa leo ndo siku ya kuonana pale." Sasa mwamba baada ya kugundua tu kuwa kama haoni, akaambia, "Ah, basi sawa, mimi siwezi nikawa naye kwa sababu wewe ni kipofu." Mwamba akamwacha pale, akaondoka zake. Basi Alejandra akabaki zake tu pale na majonzi. Sasa baada ya kuondoka bwana, yule mwizi akaona upenyo ndio huu, akasema subiri sasa nikamuibie. Alipofika hadi pale akachukua pochi. Kuchukua pochi akataka kuondoka. Sasa bwana Alejandra baadaye akawa anaitafuta pochi yake ili mradi apate kuondoka. Kumbuka yeye ni kipofu, kwa hiyo akawa anapapasa papasa. Yule mwizi bwana, roho ya huruma ikamuingia, akasema siwezi nikamuibia bwana. Basi akanyata hadi pale akamrudishia pochi yake. Ile kumrudishia pale, Alejandra akaiona pochi yake, akawa anaondoka zake. Sasa katika kuondoka bwana, yule mwizi anaitwa Jivu akavutiwa na yule msichana, akaanza kumwangalia. Wakati upo barabarani anataka kuvuka, magari yalikuwa yanataka kupita kwa kasi muda huo. Basi akaenda akamwahi pale na akamwambia kuwa uwe makini. Sasa pale Alejandra baada ya kuisikia ile harufu akasema, "Wewe si ndio ulikuja muda ule pale wakati nimekaa?" Jivu akawa anakataa, "Hamna bwana, mimi sijaja muda ule." Akasema, "Ndio ulikuja pale kwa sababu mimi harufu yako naijua." Basi Jivu akakataa pale, akasema, "Wewe ni mwizi, ulinibia pochi yangu afu ukanirudishia." Basi pale Jivu akawa anakataa, lakini Alejandra akasema, "Basi kwa sababu umekuja kunisaidia, imeonekana wewe moyo wako upo vizuri sana, lakini ndio hivyo tu. Haya bwana." Akasema, "Sasa sikia, mimi kuna kazi nataka unipe, yani uwe assistance wangu, yani kila sehemu nitakapokuwepo na wewe uwepo, nitakuwa nakulipa. Unaonaje? Kuliko kuendelea na kazi yako ya wizi, bora ufanye mchongo huu." Basi mwamba akawa anakataa tu, "Mimi sio mwizi, sisi tumekutana tu hapa." Akasema, "Ah, basi kama unabisha sawa, mimi subiri niondoke, lakini kukubali unaweza ukaniambia." Ili anataka kuondoka tu akamwambia, "Ah, nimekubali bwana." Basi sawa. Basi wakaelekea pale, akamwambia basi tuondoke nyumbani. Basi wakaelekea hadi nyumbani, lakini kabla hajaingia ndani, kufika mlangoni tu pale akakutana na mpenzi wake wa zamani. Huyo mpenzi wake wa zamani bwana anaitwa Boni. Pale alipofika tu pale akaanza kumwambia Alejandra, "Afu sina kudai pesa zangu wewe kibao, nilikuachiaga ili mradi ukafanye matibabu yako, lakini umeshindikana." Akaambia, "Ndio, lakini sasa mimi si nitakulipa, nimekuambia ndani ya mwezi huu." Akasema, "Mimi nakudai pesa zangu na itabidi unilipe, na mimi hizo pesa zangu nataka nikafanyie sherehe kwa sababu nipo na mpenzi wangu hapa nakaribia kumuoa." Basi pale pale Alejandra baada ya kusikia vile, na yeye akasema, "Mimi mwenyewe nipo na mpenzi wangu nategemea vile vile kuolewa." Yaani wewe upate kuolewa wakati mtu wenyewe kipofu hauoni. Basi pale mizozo ikaanza kubishana baina ya Alejandra na Boni. Lakini pale pale yule mpenzi wake sasa na Boni akaanza kumwambia, "Wewe unawezaje kumuoa kipofu?" Akaambia, "Ndio hivyo hivyo, kwani mapenzi yana nini? Mapenzi hayajalishi, mapenzi ni hisia." Basi wakakubaliana tu pale. Basi mwisho wa siku bwana Boni akamwambia kuwa ndani ya mwezi huu nataka unilipe pesa zangu. Alejandra akakubali pale, akaingia zake ndani pale. Sasa ile kufika ndani akaanza kumwambia, "Da, unajua nini, mimi hapa hata sielewi kabisa yani." Lakini pale pale bwana Jivu akamuuliza, "Hivi ugonjwa wako ilikuwaje kuwaje, ulizaliwa hivyo au ulipatia tu huku bwana?" Akasema, "Da, mimi kusema kweli kuna magonjwa tu haya ndio yananifanya niwe na ugonjwa huu. Hii mimi nimezaliwa nikiwa salama kabisa, na yule pale unaona yule pale alikuwa ni mume wangu, lakini baadaye kaniacha ndo kwa sababu ya ugonjwa wangu huu." Basi akaambia, "Mimi nawe basi nielekeze basi kwa sababu gani ulikuwa una tabia ya wizi." Basi pale pale akaambia, "Mtu ingie ndani kwanza nitakuelekeza." Kufika ndani akaanza kumhadisia ya kuwa, "Da, kusema ukweli mimi nilikuwa nafanya kazi katika kampuni, lakini mimi nilikuwa kijana maskini sana. Sasa walikuwa wamenisingizia kesi ya kuwa mimi nimepata kuiba. Kwa hiyo nadaiwa kiasi kikubwa sana cha pesa, lakini mimi sijaiba. Ndio maana unanikuta naibaiba ili mradi tu nirudishe pesa zao." Basi pale pale Alejandra baada ya kusikia vile akamuonea huruma, basi akamwambia, "Da, basi usiwaze hizo pesa hizo nilikuwa nakulipa, utajitahidi na utaenda kudai kwa sababu wewe hapo haujaiba, lakini wamekusingizia." Basi pale akakubali pale, akaambia basi kazi yetu itaanza kesho. Basi kesho pale akawa anamsubiria, akafika pale akamletea na zawadi ya maua, lakini wana yule Bon na demu wake akapita tena. Kumbe ni kweli mahusiano yao, kumbe ni ya kweli.
Ile zani ya uongo. Basi pale pale wakaanza kujiongelesha pale. Mwisho wa siku Jivu kasema subiri sasa niwaonyeshe kitu, akampiga busu tena Alejandra. Basi wakabaki tu midomo wazi. Mwisho wa siku wakaondoka pale pale bwana, simu ikaingia, ni dada yake na Alejandra anampigia, anamwambia ya kuwa majibu ya daktari yametoka, inahitaji hapa tuje tukayafate hapa. Basi baada ya kusikia vile akaambia mnipeleke basi nyumbani, akampeleka nyumbani. Alipofika sasa pale nyumbani akawa anashangaa bwana, kumbe dadake na Alejandra anamjua Jivu, anamjua Jivu kwa sababu kuna siku alimfanyia tukio. Akaanza kumwambia mbona umeongozana na huyo mwizi? Akasema huyu sio mwizi, huyu ni kijana tu mzuri. Akasema huyo ni mwizi, mimi namjua na kisha kunifanyia tukio. Basi pale pale Jivu akaanza kujifanya kama sio mwizi pale, lakini mwisho wa siku akamwambia mwewe, nenda. Basi pale pale Jivu akamwambia da, basi unajua nini, mimi naondoka, asante sana, lakini mimi nafanyaje, mimi naondoka. Basi Jivu akaondoka tu pale. Kuondoka pale Jivu akaendelea na mambo yake tu pale, akawa anapitisha pale vipipi, anauza kwa watu pipi pale, ili mradi apate hela ya kulia chakula, kwa sababu sasa hivi hakuwa tena na kuendelea na tabia yake ya wizi. Basi wakati anapitisha pipi pale, anamshangaa yule mpenzi wake na Boni yupo pale anapigana mabusu na wengine. Akawa anasema huyu si ndio yule wa Boni yule. Akaanza kumwangalia pale, kajipitisha kimakusudi. Basi akamuona pale, mwisho wa siku akaondoka zake. Mbele bwana anakutana na Boni, akaanza kumwambia huyo mpenzi wako huyo, huyo mpenzi wako huyo, huyo mpenzi wako huyo yupo pale unayemtafuta, lakini mwangalie sana. Basi Boni akaanza kujiuliza pale, mwisho wa siku akaamua subiri niende. Akafika hadi pale akaanza kumuuliza hivi imekuwaje, mbona unavyoonekana kama unanicheat? Sasa bwana Boni na yeye kumbe alikuwa anaumwa magonjwa yake. Pale pale bwana kizunguzungu kikamshika akazimia. Basi wakaanza kuhangaika tu pale. Sasa baadaye bwana Jivu alikuwa amekaa zake anapata msosi. Alejandra akafika hadi pale. Alejandra, kuna kitu hapa nimekuja kukuaga hapa. Kitu gani tena iko da? Unajua nini? Daktari hapa majibu yake tulivyoenda kuyafuata inaonyesha kuwa inabidi nikafanye surgery ya macho ili mradi nipate kupona. Basi Jivu akafurahi akamwambia basi ni jambo zuri sana hilo. Akasema ndo hivyo, nenda na nani? Nenda na dada yangu. Dada yangu yupo pale. Akamuona pale akamwambia basi sawa, mimi nitakuwa nakusubiria wewe. Basi sawa. Mwisho wa siku pale akamkumbatia pale na akamwambia basi mimi subiri niondoke zangu. Akaondoka zake pale. Sasa bwana siku nyingi sana zikapita. Kijana bwana Jivu alikuwa amepata kazi katika kiofisi fulani. Hiyo siku bwana alikuwa anatafuta madokumenti yake. Sasa wakati wa kutafuta pale akawa anashangaa kuna msichana akaja akamwambia unatafuta hiki? Ile kumwangalia vizuri bwana ni Alejandra. Jivu akamwambia unaona? Naona sasa hivi da. Basi Jivu alifurahi sana pale. Mwisho wa siku akatoka out. Alejandra akamuulizaje Jivu, hivi unategemea kuendelea kuwa single? Akasema hapana, mimi nilikuwa nakusubiria wewe tu, na kwa sababu wewe umekuja basi naahidi kuwa tutakuwa pamoja. Basi pale pale bwana Alejandra naye akakubali na akamwambia da, kiukweli mwenyewe kwa sababu wewe ulikuwa mkarimu sana kwangu, basi hakuna jinsi. Basi pale Jivu na Alejandra wakawa wapenzi kuanzia muda huo. Pale pale bwana siku akawa anafurahi katika majumba ya nani. Sasa bwana hiyo siku Alejandra yupo na Jivu ndani kwake ndani ya swimming pale. Wakati amekaa pale anashangaa hodi inagonga. Ile kwenda sasa kufungua anamshangaa Boni amewekwa katika wheelchair, yani anaumwa. Boni akaanza kumuomba, da, naomba bwana nije kuishi nyumbani kwako. Alejandra akamwambia haiwezekani uje kuishi hapa nyumbani kwangu kwa sababu mimi sasa hivi naishi na chuma yangu humu ndani. Basi Boni akaanza kusema da, basi sasa inakuwaje sasa mimi nataka nije kuishi hata mara moja tu huko alafu mimi nitaondoka bwana. Boni na yeye bwana akapata ugonjwa. Sema uwezo ukaishi hapa, yani hapa kwa kuishi hauna kabisa nafasi ya kuishi. Lakini akaambia msubiri, akaingia zake ndani, akatoka na kiasi cha pesa akampelekea. Akaambia hiki kiasi cha pesa kitakusaidia, lakini kwa kuishi nyumbani kwangu uongo. Akafunga mlango pale akabaki zake. Sasa bwana Boni na yule mpenzi wake ambaye alimkimbiliaga mara ya kwanza akampeleka darajani pale. Kumpeleka darajani bwana, mpenzi wake akamwacha pale pale darajani. Inasikitisha sana. Huyu mama alimdharau msichana wake kisa kipofu, leo anaachwa darajani na mpenzi wake aliyemfuata